Hapo kwa wedding yetu kulikuwa na wanawake kama sijui wangapi ambao wote walikuwa wanafikiria wataolewa na Robert Burale.
On that day, on the wedding day.
On the wedding day. Yes. I can't tell you the details of how I came to find out, but he had this laptop.
Okay.
And I managed to get password yake. Wah, all hell.
DCI.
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 Unajua tena mke mchanga.
Yeah. Lazima unataka kuona.
Unaona mambo sio lakini I will never advise. Let me tell you.
Waswahili wanasema ukitafuta utapata.
Utapata. Na mimi acha nikwambie, kama we ni dada mdogo ama hata kama ni mkubwa na uko DCI size, achana na hiyo kazi.
Ya DCI.
Hii achana nayo.
Kama ujisikii toka tu.
Toka tu ama tafuta, usijipatie kazi ya DCI.
Usijipatie kazi ya DCI.
Haitabadilisha huyo mtu, haitabadilisha hali yoyote.
Yes. All right.
You focus on yourself.
Okay.
If you can manage, stay. If not, work.
Okay. All right.
So kwa hiyo nikajua, nikaona kulikuwa, manake kuna exchange ya ma emails mingi sana ya wanawake na nini, hadi kuna picha za watu wanaziita siku hizi, is it nude, whatever,
Okay. Nudes.
nudes, lakini sikuona za, wacha tuachane na hiyo part, sitaki. Wacha tuachane na hiyo part, nakuomba.
Unaharibu.
Naomba, nakuomba tafadhali kakangu, nakuomba, nakuomba.
Unaharibu.
Lakini kuna video niliona pale ndo ikanipatia very red alert sasa.
Huh?
Ya zina, I don't know how they are called in Swahili though. People try to call them corn because you're not supposed to say the word. So they call them corn.
What is that?
So you replace the word P with C, Alex. Corn, corn.
Oh. Ah, okay. Ami unajua sijali, mi huwa nasonga tu.
Nitakufundisha mambo yote kwa hii dunia.
Kwani YouTube ina kuaga na hizo ninio? Naweza tu kuweka hii show iwe tu 18.
Amisi
Wafula, unaweka tu ile 18.
any
Alafu shwa.
and above. So na ni ya jinsia na jinsia moja.
So kulikuwa na hizo video.